Basi leo ngoma inaanza, mwanaume yeyote yule ambaye analala na huyu dada, yeye anakuja kujikuta anakufa tu. Basi huyu dada jina lake anaitwa Isioma. Huyu dada yeye ni kama analana hivi. Yaani mwanaume ukilala tu na huyu dada ukampelekea moto, basi andika habari yako imeisha. Basi huyu dada ni kama vile analana. Basi dada yeye akawa anapambana kinoma kuitoa hii laana. Mara ghafla basi dada anakuja kugundua kumbe dada kuna kitu kimoja kinamtesa kinoma. Huyu dada kumbe dada sio poa, unaambiwa. Cha kufanya, embu subscribe channel, alafu karibu kutazama mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name Dim, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki na itakuwa ni vibe mingi sana. Basi leo ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya kijiji kimoja hivi. Basi pana huyu dada jina lake anaitwa Ozioma. Basi huwezi kuamini dada yeye alikuwa na pressure kinoma, dada anawaza tu unaambiwa. Ozioma anamsubiria mume wake aje, manake anaamini kabisa kesho itakuwa ni siku ya harusi. Basi Ozioma yeye akaa anashangaa mpaka sasa hivi mume wake bado hajaja. Basi mtoto wake akaa anamtuliza kinoma mama kwamba mama tulia, usiwaze mume wako atakuja. Lakini mama Ozioma basi akawa anasema, yani huwezi kuamini wanaume wote ambao nilikuwa nafunga nao harusi, basi huwezi kuamini siku ya harusi walikuwa wanakufa tu, na ndio maana hata mume wangu Eddie huenda ndio maana hajaja pamoja na watu wake. Basi huyu dada yeye ni kama vile analana. Basi unaambiwa wanaume wote watano ambao alikuwa anafunga nao harusi, ile siku ya harusi walikuwa wanapoteza maisha tu. Lakini mara ghafla basi akaa anakuja huyu mzee, basi akaa anamuuliza kinoma huyu dada Ozioma mume wake yuko wapi? Basi dada mwenyewe akaa anasema mimi nasubiria tu, huwezi kuamini mume wangu bado hajaja. Lakini mara ghafla basi pale pale radi zikaanza kutandika, unaambiwa. Halafu kisa kinaingia, basi unaambiwa huyu mzee alichomoka nduki, huyu mzee alikimbia nduki nduki hadi sio poa. Lakini huyu dada Ozioma basi akawa anaomba kinoma miungu imsaidie, miungu imtolee hili balaa. Basi dada Ozioma akawa anaomba kinoma mpaka ikikiza pamoja na radi vikaa vinaondoka. Basi huwezi kuamini binti Ozioma akawa anashukuru kinoma, manake Mungu amejibu maombi yake. Basi binti Ozioma huwezi kuamini leo kajiandaa kufunga harusi na mume wake mtarajiwa, na hii harusi itafanyika majira ya jioni. Basi huku ni upande wa pili, basi kuna wazee fulani hivi wa mila, hao wazee ni wachawi dunia nzima unaambiwa. Basi hao wazee wakawa wanajadili, wakawa wanasema tumesikia Ozioma anahitaji kufunga ndoa usiku wa leo, yani tunasema liwalo na liwe, hakikisha hii ndoa haiwezekani. Huyu dada Ozioma lazima aolewe na miungu, huyu dada Ozioma lazima apelekewe moto na miungu, hatakiwi kuolewa kabisa na mwanaume wa kawaida. Na ndio maana kila mwanaume ambaye alikuwa anamuoa anapoteza maisha, na hata huyu mshikaji ambaye anahitaji kumuoa basi akijaribu kwenda tu kumuoa cha moto atakiona. Basi hao wazee wachawi wenyewe wakawa wanajadili kinoma kuhakikisha kwamba Ozioma hawezi kabisa kufunga harusi. Basi huwezi kuamini hao wazee wachawi kinoma wakawa wanasema tufunge safari twende kumzuia huyu kijana asije akajaribu kufunga harusi na yule binti, manake cha moto ataona. Basi huwezi kuamini hao wazee wakawa wanafunga safari ile tayari kabisa wanakuja kwa huyu kijana. Basi huwezi kuamini huyu kijana huko upande wa pili yeye akawa anazungumza na baba yake na Ozioma. Basi huyu kijana akawa anakuja kuambiwa anywe hii divai, na baada ya kunywa hii divai tu basi ndio atakuwa mume wake rasmi na huyu dada Ozioma. Basi huwezi kuamini huyu kijana akiwa amekaa na huyu dada Ozioma ile tayari kabisa atakunywa hiki kinywaji na atafunga harusi na huyu dada. Lakini mara ghafla binivu, basi huwezi kuamini kuna wale wazee wachawi kinoma wakawa wanakuja. Hao wazee basi wanakuja hapa kwa shari unaambiwa. Basi wazee wakawa wanakuja wanamkanya kinoma huyu kijana. Huyu kijana haruhusiwi kabisa kumwoa udada Ozioma, manake udada ni mali ya miungu. Basi huwezi kuamini wazee wakawa wanamwambia huyu kijana, kijana akijaribu tu kumwoa huyu dada, kijana ajiandae kufa, manake udada ni mali ya miungu. Basi wazee wakawa wanamkanya kinoma huyu kijana, ole wake ajaribu kumwoa huyu dada. Yani hao wazee, basi wazee wenyewe ni jao kinoma unaambiwa. Basi ile wazee wakawa wanaondoka tu. Basi baada ya wazee kuondoka, huwezi kuamini kijana yeye anampenda kinoma udada Ozioma. Basi mtoto wake na Ozioma akawa anamwambia huyu kijana, mjomba, mjomba sikia, yani mjomba we lazima umuoe mama. Basi mimi nitamimina hiki kinywaji kwenye kikombe na utaapa kwamba utamuoa mama. Basi huwezi kuamini.
Ukijana mtoto wa Ozioma akaa anamimina kinywaji kwenye kikombe. Basi mtoto akaa anasema mjomba, yani mjomba lazima umuoe mama yangu. Basi huwezi kuamini mjomba akaa anakunywa hiki kinywaji ile tayari kabisa kumuoa huyu dada Ozioma, wakati ukijana yeye ameshakatazwa kabisa. Basi huku upande wa pili ni kwa wale wazee wachawi. Huwezi kuamini wazee wachawi wakawa wanagundua kwamba yule kijana tayari ameshakunywa kinywaji, yani tayari ameshatengeneza kiapo na tayari ameshamuoa yule dada Ozioma. Basi hawa wazee wachawi wakawa wanasema ule dada ni mali ya miungu. Sasa huyu kijana cha moto atakiona, huyu kijana lazima afe, manake ule dada Ozioma tumempa laana. Mwanaume yeyote ule ambaye atalala na Ozioma basi lazima apoteze maisha. Basi huwezi kuamini huyu mkuu wa hizi mila za kichawi akaa anasema lazima niende kummaliza ule kijana, manake kamuoa yule dada. Basi huyu mkuu wa wachawi ile akawa anatoweka tu, naambiwa kichawi, oya oya babu, babu ilikuwa sio poa babu, babu huyu mzee ni mchawi. Familia huyu mzee achana naye, unaambiwa, manake ni mzee wa mila za kichawi hadi sio kawaida. Basi huwezi kuamini huko kwa dada Ozioma akiwa pamoja na mtoto wake dada Ozioma, yeye akaa anafurahia tu, manake dada anajua tayari ameshaolewa na mshikaji. Basi huwezi kuamini mama Ozioma akiwa pamoja na huyu kijana, basi wakawa wanafurahia tu ile tayari wameshaolewa. Basi wakiwa wanapita huku mtani, kuna huyu dada mmoja akaa anamwambia Ozioma, we kijana, yani umeolewa na huyu dada, we kijana, wacha nikwambie hauna maisha marefu, si muda mrefu utapoteza maisha, manake huyu dada analana, yani bora hata ungenioa mimi tu. Yani we mkaka, wacha nikwambie hauna maisha marefu kama umemoa huyu dada Ozioma. Huyu dada analana, yani mwanaume yeyote yule atakayefunga harusi na huyo dada lazima apoteze maisha. Na mpaka sasa hivi huyo dada kashaua wanaume watano, kwa sababu huyo dada ni mali ya miungu. Basi huwezi kuamini, kwanza Ozioma akaa anakasirika kinoma. Ozioma akaa anakakamata kaka dada na akapelekea viganja viganja. Oya, udada kavurugwa, unaambiwa udada hacheki na yoyote yule. Basi baadaye mume wake na huyu dada, huyu mshikaji akaa anaamlia ugomvi. Basi wakawa wanaendelea na safari. Basi safari ilikuwa ni kuja kujitambulisha kwa wazazi wake na huyu kijana. Huwezi kuamini wazazi wake na huyu kijana baada ya kugundua kumbe kijana kamuoa udada Ozioma, wazazi hapa nyumbani ile wakawa wanalia tu. Wazazi wanalia kinoma, unaambiwa, manake wanajua kijana wao atapoteza maisha si muda mrefu. Manake udada Ozioma wanaamini kabisa udada analana na udada ni mali ya miungu. Basi huwezi kuamini ndugu zake na huyu kijana wakawa wanamlaumu huyu kijana kwamba kaenda kuoa huyu dada gadi anawaletea laana tu. Basi udada Ozioma huwezi kuamini akawa anaona na anakasirika kinoma, ile akawa anaondoka tu. Lakini huyu kijana basi akawa anamfuata Ozioma. Huyu kijana yeye anampenda kinoma Ozioma. Anasema Ozioma, haijalishi wanazungumza nini, lakini Ozioma mimi nakupenda kinoma. Ozioma basi haijalishi kwamba wanasema wewe una laana, lakini Ozioma mimi na wewe tutapendana mpaka kiama, mimi nakwambia. Basi mshikaji akawa anasema atampenda udada mpaka mwisho yani. Basi huyu kijana yeye akawa anamwambia Ozioma, yani Ozioma tuondoke twende mbali, basi twende huko tukaishi maisha yetu. Basi huwezi kuamini hawa wawili wakawa wanaondoka. Basi ile wanaondoka tu, huyu kijana mara ghafla akawa anakutana na mshikaji mmoja anaitwa Chibo. Basi Chibo akawa anamwambia huyu kijana, we kijana, yani bora ulipe pesa yangu ambayo ulikopa kwangu, manake najua hata siku mbili hazivuki utakuwa umeshakufa. Umemwoa udada Ozioma, udada analana, yani udada ukimpelekea moto tu unakufa. Wewe mwanangu, nilipe deni langu kabla hujafa, manake najua utakufa kesho tu. Basi huwezi kuamini huyu kijana akaa anakasirika kinoma, akaa anamwambia mshikaji, oya babu, oya babu, nitakuzingua familia babu. Wewe unasemaje mimi nitakufa mwanangu? Oye, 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 nitakupelekea mikono mwenetu. Basi huwezi kuamini mshikaji akaa anakasirika kinoma, na watu basi wanamwambia mshikaji kwa sababu kamuoa huyu dada, mshikaji ana maisha marefu yani. Basi huwezi kuamini watu wote wanaamini kabisa udada Ozioma analana, na huyu dada Ozioma, udada yeye ni mali ya miungu. Basi baadaye Ozioma pamoja na ukijana wakawa wanakuja kuiaga familia ya ukijana kwamba Ozioma na huyu kijana basi wenyewe wanaondoka wanaenda mbali kabisa. Lakini huwezi kuamini familia yake na huyu kijana, familia ikaa inamkataa kabisa huyu kijana, inasema huyu kijana atakufa na huyu kijana ataleta laana kwenye familia yao. Basi huwezi kuamini familia ikaa inaondoka kabisa hapa kijijini, familia ikaa inasema huyu kijana ataleta laana. Basi huwezi kuamini familia ikaa inaondoka tu. Basi da, huwezi kuamini kijana akaa anaumia kinoma na udada Ozioma anaumia kinoma, watu wanamchukulia ana laana. Basi huwezi kuamini majira ya usiku yakawa yanaingia, na hii leo ndio siku ya kwanza tangu kijana kamuoa Ozioma. Basi huwezi kuamini hii leo majira ya usiku, basi Ozioma yeye akawa anaomba kinoma Ozioma ili huyu kijana asije akapoteza maisha kama wanaume wengine watano ambao walikuwa wamemuoa udada Ozioma na wote walishapoteza maisha. Basi Ozioma yeye akaa anaomba kinoma Mungu amsaidie ili huyu mwanaume adumu naye. Basi huwezi kuamini hao usiku wa kwanza wakawa wanalala, na basi usiku wa kwanza walienjoy kinoma, lakini mara ghafla huwezi kuamini wale wazee wachawi wakawa wanakuja. Basi hawa wazee wachawi wakawa wanakuja Maliza kabisa ukijana, manake walishamkanya ukijana hatakiwi kabisa kumuoa Ozioma, manake Ozioma ni mali ya miungu. Basi huwezi kuamini wazee wakawa wanamaliza tu ukijana. Baadaye Ozioma akaa anakuja kuamka, ili anakuja kuamka anamuona mzee ndio anamua ukijana, lakini mara ghafla udada Ozioma anapambana, afu huyu mzee akawa anatoweka tu. Babu unaambia huyu mzee ni mchawi. Oya familia, basi unaambia huyu mzee ana mila za kichawi dunia nzima yani. Basi huyu mzee akaa anamaliza ukijana, afu mzee ile akaa anapepea tu. Basi huwezi kuamini udada Ozioma baada ya kuolewa tu na huyu kijana, huwezi kuamini kijana kaja kakabwa kinoma na wale wachawi. Kijana huwezi kuamini hali yake ni mbaya kinoma baada ya kulala tu na huyu dada. Basi baadaye huyu kijana akawa anapoteza tu maisha na habari yake inakuwa kwisha. Basi huku upande wa pili ni kwa wazazi wake na ule kijana. Basi huwezi kuamini wazazi wakawa wanalia tu kwamba tulimkanya asije akamwoa ule dada Ozioma, ona sasa mtoto wetu tayari ameshapoteza maisha. Basi dada yake pamoja na mama yake na ule kijana huwezi kuamini wakawa wanalia kinoma hapa nyumbani. Basi baadaye ni kwa huyu dada Ozioma. Basi huwezi kuamini hawa wazee wa chai wakawa wanakuja kwa udada Ozioma. Basi wakawa wanamwambia Ozioma, Ozioma tulikuambia usiolewe na huyu kijana, lakini wewe ulikuwa hausikii. Ona sasa kimesha kulamba, kijana amepoteza maisha. Basi huwezi kuamini Ozioma akaa anaingia ndani, na baadaye Ozioma anapata hasira kinoma. Ozioma ile akaa anakamata bunduki tayari kabisa kuja kuwafumua wazee wachawi. Basi dada Ozioma kwanza akakamata bunduki. Basi palikuwa pana mzee mmoja hivi Ozioma unaambiwa akampelekea moto. Basi Ozioma akawa anataka kummaliza kabisa na huyu mzee ambaye anaendesha ili kundi la kichawi, lakini huwezi kuamini huyu mzee ni mchawi wa dunia nzima. Basi mzee akawa anakwepa tu ili kombola anazuia. Alafu huyu mzee kubwa la wachawi basi akawa anaamuru walinzi wamkamate udada Ozioma. Basi huwezi kuamini dada Ozioma akawa anapambana kinoma. Basi mtoto wake na udada Ozioma akawa anamsaidia mama, lakini kwa bahati mbaya mtoto wake na Ozioma naye pia akawa anauawa. Basi huwezi kuamini udada Ozioma akawa analia kinoma. Ozioma kashampoteza mtoto wake na Ozioma basi kashampoteza kijana ambaye kafunga naye harusi jana tu. Basi huwezi kuamini dada Ozioma akawa anaumia kinoma. Da, basi siku ambayo inafuata huwezi kuamini dada Ozioma anaumia udada. Basi dada alikuwa anajisikia maumivu ya dunia nzima yani. Ozioma huwezi kuamini kamkamata mtoto wake na anakuja kumzika katikati ya msitu mbali kinoma kutokea pale kijijini. Alafu Ozioma anamzika mtoto wake akiwa anaumia. Basi Ozioma anamzika mtoto wake akiwa na maumivu ya dunia nzima. Ozioma anamzika mtoto wake akiwa na machungu hadi sio poa. Basi huko ni upande wa pili kwa wale wazee wachawi. Basi huwezi kuamini kumbe hawa wazee ni jau kinoma unaambiwa. Hawa wazee wanasema ule binti ni mali ya miungu, kumbe hawa wazee waongo. Basi wazee wakawa wanapiga stori zao kwamba tayari tumeshamuua yule kijana na tayari binti Ozioma sasa hivi hana mme kabisa. Kwa hiyo sisi kama wazee wa jiji huwezi kuamini sasa hivi tunaenda kumpelekea moto ule binti Ozioma. Basi hawa wazee wenyewe ni wahovyo kinoma yani. Kumbe hawa wazee hawataki ule binti aolewe na kijana, wanataka wao ndio wanampelekea moto ule dada. Basi huwezi kuamini wazee wakawa wanagonga pombe tu, wanasema yani sasa hivi tutaenda kumpelekea moto ule dada Ozioma. Oya oya wazee, itakuwa unyama wazee. Basi huwezi kuamini hawa wazee jao babu, yani hawa wazee babu, hawa wazee sio poa. Basi kumbe hawa wazee huwezi kuamini wamewakamata mabinti kibao kwenye hiki kijiji, waga wanaweka hapo, wanasema wa mabinti ni mali ya miungu. Basi leo moja kati ya mzee kwenye hili kundi la wachawi, mzee akaa anasema manake leo alikuwa na hamu kinoma, anahitaji kupata vitu fulani hivi unyama kibao. Na basi mzee mmoja mkubwa wa wachawi akaa anasema usijali, naenda kukutafutia binti mmoja hivi ili ukapate utamu. Basi hawa wazee wachawi jao mzee wakawa wanamkamata moja kati ya dada mmoja hivi, wanasema udada sasa hivi anaenda kufanya mapenzi na miungu, na udada hatakiwi kabisa kuona anavyofanya mapenzi na miungu. Basi wakawa wanamfunga kitambaa usoni ili dada asione anavyofanya mapenzi na miungu. Kumbe hawa wazee ni wahuni, hawa wazee jao babu. Basi kumbe moja kati ya mzee anakuja kufanya mapenzi na huyu binti, halafu anasingizia kwamba binti alikuwa anafanya mapenzi na miungu ili kutimiza mila. Basi huwezi kuamini binti akaa analala na moja kati ya kibabu hivi, kibabu umri umeenda kinoma, unaambiwa oya. Basi unaambiwa kibabu kikaa kinapandisha kifuani kwa huyu dada wa watu maskini ya Mungu, ile tayari kabisa kumpelekea moto wa dunia nzima. Basi huko upande wa pili ni kwa binti Ozioma. Basi huwezi kuamini Ozioma baada ya kumzika mtoto wake, Ozioma yeye kalala tu hapa kwenye kaburi katikati ya msitu mbali kabisa na kijijini. Lakini mara ghafla basi akaa anakuja kujitokeza dada mmoja hivi mweupe kama malaika unaambiwa. Basi huyu dada kama malaika akaa anamuuliza Ozioma, huyu dada Ozioma anafanya nini katikati ya msitu wakati huu msitu unamilikiwa na Mungu wa kike? Basi dada Ozioma akaa anaomba msamaha kinoma kwamba Ozioma alikuwa amempoteza mtoto wake, Basi na Ozioma alikuwa amekuja hapa kumzika mtoto wake. Basi huyu mungu wa kike akawa mkali kinoma, akawa anamwambia hivi, hujui kwamba kufanya hivyo ni makosa? Embu kwanza potea hapa. Basi huwezi kuamini Ozioma akawa anakimbia kinoma kwenye huu msitu wa mungu wa kike, lakini anavyokimbia mara ghafla anakuja kujikuta akatokezea hapa. Basi Ozioma akawa anashangaa tu, anakuja kumuona mungu wa kike huyo hapa mbele. Basi huwezi kuamini Ozioma akawa anaomba kinoma msamaha. Ozioma anasema mimi sikujua hapa kama ndio mungu wa kike unaishi kwenye msitu, na mimi sijaja hapa kupambana na wewe, mimi nilikuwa nimekuja hapa kumzika mtoto wangu tu. Basi mimi naomba nisameni, ruhusu tu niondoke. Basi mungu wa kike akanamwambia Ozioma, natazama uso wako naona una uchungu kibao. Ozioma, nikitazama ndani ya moyo wako naona una laana. Yaani we dada Ozioma, naona kama vile una matatizo makubwa kinoma. Basi kweli dada Ozioma akaa anasema ana laana na anaomba huyu mungu wa kike amsaidie. Basi huyu mungu wa kike akaa anampa masharti Ozioma. Basi akaa anamwambia Ozioma, kama unahitaji kuondoa hiyo laana, nenda kamlete mnyama mwenye manyoya. Basi Ozioma akaa anashangaa kinoma, mnyama mwenye manyoya? Mimi nikajua ndege labda mwenye manyoya. Anasema hapana, kamlete mnyama mwenye manyoya kama ya ndege. Basi Ozioma akaa anasema hapana, mungu wa kike, mimi mnyama mwenye manyoya nitamtoa wapi we mungu wa kike? Hebu nipe masharti mengine basi. Basi huwezi kuamini mungu wa kike akawa anakasirika kinoma, anamwambia hebu toka hapo, hakikisha kwamba unaenda kutimiza masharti. Kwanza akamtupia kombola afu akawa anamtimua Ozioma. Basi Ozioma huwezi kuamini akawa anahangaika kinoma huko msituni. Basi dada Ozioma akawa anahangaika kinoma, anamtafuta mnyama mwenye manyoya. Basi dada anapita katikati ya msitu anahangaika tu kuwinda ili amtafute mnyama mwenye manyoya, lakini huwezi kuamini dada akawa apate chochote kile. Basi baadaye dada Ozioma huwezi kuamini akaenda msituni akapambana kinoma, akawa anamtafuta huyu ndege, anakuja kumleta kwa huyu mungu wa kike. Basi mungu wa kike akawa anamwambia umefanya vizuri kinoma Ozioma. Basi mungu wa kike akawa anapiga kinoma manyanga ili kuondoa ilana kwa Ozioma, lakini baadaye basi akawa anamwambia Ozioma ilana haiwezi kutoka, na kama Ozioma anahitaji kutoa ilana, Ozioma lazima ufanye mapenzi na mimi mungu wa kike. Basi Ozioma unaambiwa akawa anashangaa kinoma, hi, nifanye mapenzi na wewe mungu wa kike? Basi huyu mungu wa kike wa msitu akawa anamwambia Ozioma ndio, lazima ufanye mapenzi na mimi. Mimi hapa unavyoniona naweza kuondoa laana yako. Unachotakiwa kufanya, mimi hapa nina jinsia mbili, nina jinsia ya kike lakini pia nina jinsia ya kiume. Ukilala na mimi nitatumia jinsia ya kiume kukupelekea moto na ndipo nitatoa laana. Basi huwezi kuamini udada Ozioma. Ozioma akawa anagoma, anasema hapana, awe hapana babu, mimi nifanye mapenzi na wewe. Basi Ozioma akawa anagoma kabisa. Basi mungu wa kike akawa anasema Ozioma, kama unagoma utatangatanga, utahangaika kwenye huu msitu mzima na hautapata msaada. Basi huwezi kuamini udada Ozioma akawa anasema hata kama nina laana mimi siwezi kufanya mapenzi na we mungu wa kike. Basi udada Ozioma yakawa anaondoka. Basi dada Ozioma akawa anakuja hapa mtoni apate maji, manake Ozioma alikuwa na kiu kinoma. Lakini mara ghafla Ozioma anatokewa na mapicha picha tu, mavitu ya ajabu kama yote. Manake yule mungu wa kike amesema kama umegoma kufanya mapenzi na mimi, basi utatangatanga hapa kwenye msitu, utahangaika hapa kwenye msitu mpaka utajuta. Basi huwezi kuamini Ozioma akawa anatokewa na mapicha picha ya ajabu afu yanapotea tu unaambiwa. Na alafu kumbe kwenye huu msitu kuna washikaji wenyewe waga wanawateka mabibie. Basi huwezi kuamini hao washikaji wakawa wamewakamata mabibie kibao wamewateka. Basi hao washikaji wakawa wanamuona na udada Ozioma anahangaika tu. Basi washikaji wakampiga kombola dada Ozioma, naye pia wakawa wanamteka. Basi dada Ozioma akaja kujikuta katekwa na kundi ambalo hata alijui. Basi na ile kundi likali linakuja kumleta kwenye moja kati ya kijiji. Basi kwenye hiki kijiji pana moja kati ya mshikaji mmoja hivi anamtazama kinoma udada Ozioma. Mshikaji yakatokea kumpenda kinoma udada Ozioma, manake udada Ozioma ni pisi fulani hivi, pisi kali tu unaambiwa. Basi mshikaji yeye akawa amemkubali kinoma udada Ozioma. Basi mshikaji akawa anazungumza na mkubwa wa ile kundi la utekaji kwamba unamwona yule dada, yule dada mimi nimemkubali kinoma, nahitaji kumuoa. Yule dada mimi nimemkubali kinoma, familia sikia, kamata umpunga mwanangu, yule dada mrefu yule mimi namuelewa kinoma, dada fulani hivi amenyoka kinoma unaambiwa. Oya familia, bobu kamata umkwanja, mimi ile pisi nimeshaielewa bobu. Basi huwezi kuamini umshikaji yeye kampenda kinoma Ozioma, akaa anakuja kwa huyu mkubwa wa mtekaji, anakuja kumpa pesa ili ampate yule dada Ozioma amuoe, kwa sababu huyu mkubwa wa kundi la watekaji yeye anateka mabinti alafu anaenda kuwauza kwa mwanaume yote yule ambaye anahangaika kutafuta wasichana. Basi huwezi kuamini mshikaji yeye akaa analipa pesa za kutosha, anamtaka Ozioma, lakini kumbe ajui mwanaume ukilala tu na dada Ozioma basi pale pale lazima unakwenda na maji. Basi lakini huwezi kuamini mshikaji yeye kampenda kinoma Ozioma. Basi mshikaji akaa anakuja na mchana Ozioma kwamba dada, unajua mimi nakuelewa kinoma, yani dada mimi nahitaji kukuoa, basi nahitaji kwenda Kukutambulisha kwa mamangu. Lakini dada akaa anagoma kwamba kaka, mimi nitakuletea matatizo, kaka mimi sitaki kuolewa. Lakini mshikaji akaa anasema dada, mimi nakupenda kinoma, dada mimi nahitaji kukuoa. Basi dada Ozioma akawa anakubali ile tayari kabisa kupelekwa kwa mama yake na huyu mshikaji. Basi huko upande wa pili ni kwenye ile kundi la wachawi. Ile kundi la wachawi kama kuna namna likali nahisi kitu. Ile kundi basi likali nagundua kwamba dada Ozioma kapata mme, na ile kundi alitaki kabisa dada Ozioma aolewe na mwanaume yote ile, manake wazee wenyewe ndio wanahitaji kuwapelekea moto mabinti. Basi huwezi kuamini wazee wakawa wanasema lazima tuzuie. Basi upande wa pili kwa Ozioma akawa anakuja kutambulishwa kwa mama yake na umshikaji, lakini mara ghafla mama yake na mshikaji baada ya kumwona udada Ozioma ile akaa anagoma tu. Basi mama akaa anasema mwanangu haumjui huyu binti, huyu binti analana. Yaani mwanangu ukilala tu na huyu binti unapoteza maisha, manake huyu binti analana mwanangu. Basi huwezi kuamini kijana akaa anasema amempenda kidoma huyu binti. Na basi huyu binti Ozioma kweli akaa anamwambia umshikaji kwamba mimi hapa unavyoniona mimi ni binti ambaye naambiwaga siku zote ni mali ya miungu. Hapa nilipo wanaume sita wote ambao walikuwa wanajaribu kunioa wote walishapoteza maisha. Yaani mwanaume atakayelala na mimi tu basi anapoteza maisha. Na mpaka sasa hivi wanaume sita tayari wameshapoteza maisha. Na wewe ukilala na mimi tu unakwenda na maji. Lakini umshikaji akaa anasema anamkubali kinoma bibie, yuko tayari kabisa waondoe ilana. Basi upande wa pili kwa wazee wachawi, wazee jao kweli, huyu mzee akaa anamuona moja kati ya binti anapita, basi mzee anamtaka. Basi binti huwezi kuamini akaa anamkataa kinoma, huyu mzee anamwagia maji. Lakini huyu mzee mchawi akaa anasema huyu binti unijui. Basi mzee mchawi akaa anakuja kujadili na mzee mwenzie mchawi huku kwamba kale kabinti lazima tukapate. Basi kweli baadaye huwezi kuamini wakawa wanakuja kwa huyu binti wanamlazimisha kinoma. Dada anakuja kujikuta analazimishwa kinoma kuolewa na hawa wachawi. Eti anasema dada yeye atakuwa ni mali ya miungu. Basi huwezi kuamini dada akawa anagoma, maskini ya Mungu analia tu. Lakini hawa wazee wakawa wanakuja kwa mama yake na binti, basi wanakuja kutoa mahali, na hawa wazee wanakuja kumlazimisha kinoma hudada. Dada maskini ya Mungu ile analia tu hataki. Lakini kumbe hawa wazee jao, hawa wazee ni wahuni kinoma, wao ndio ambao wanamtaka huyu binti. Basi binti anakuja kuambia aingie kwenye kichumba, na huku ndiko atalala na miungu, binti akiwa amefungwa kitambaa usoni. Lakini kumbe hawa wazee wao ndio ambao wanampelekea moto dada wa watu ajue akiwa amejifunga kitambaa usoni, anajua anapelekewa moto na miungu, kumbe ni hawa wazee jao kinoma unaambiwa. Basi upande wa pili ni kwa binti Ozioma. Basi Ozioma huwezi kuamini sasa hivi tayari kabisa kashaolewa na huyu mshikaji. Basi sasa hivi mahaba yamekolea kinoma, ile wanalishana tu. Basi imekuwa ni furu buruda tu kwa hawa wawili. Kumbe ukitengeneza mahusiano na udada Ozioma, wale wazee wachawi wanajua. Basi mkubwa wa kikosi cha wachawi akaa anaona jinsi ambavyo kijana anafurahia kinoma na udada Ozioma. Basi huyu mkubwa akaa anakuja anakamata moja kati ya kombola anamtupia huyu kijana, wanavyofurahia na udada Ozioma. Mara ghafla huwezi kuamini huyu kijana wa watu akawa anapoteza tu maisha. Basi huyu kijana anakuja kuwa ni kijana wa saba baada ya kutengeneza mahusiano na Ozioma. Basi naye anakuja kujikuta anapoteza maisha, huwezi kuamini da. Alafu na huyu mzee mchawi baada ya kumuua huyu kijana, basi huyu mzee mchawi akawa anatoweka tu. Basi huwezi kuamini mama yake na huyu kijana akawa anamlaumu kinoma Ozioma, anasema Ozioma ni mchawi. Na basi Ozioma akawa anakamatwa na hao wanakijiji wa Isemu, wanasema Ozioma lazima anyongwe. Ozioma kwa sababu mwanaume ukilala tu na huyu dada Ozioma lazima upoteze maisha. Basi dada Ozioma akaa anakuja anafungwa hapa, Ozioma anakuja kuambiwa lazima anyongwe. Basi huwezi kuamini maskini ya Mungu, dada Ozioma akawa analia kinoma. Dada Ozioma adhabu yake ananyongwa kwa kuchomwa moto mpaka anakufa. Huwezi kuamini dada Ozioma akawa anasema hapana, mimi si mchawi, mimi mwenyewe sijui kwa nini kwa hivi mwanaume akilala na mimi tu anapoteza maisha. Lakini hawa wanakijiji wakawa hawaelewi, unaambiwa. Basi wakawa wanamwashia moto dada Ozioma. Dada Ozioma anateseka kinoma, maskini ya Mungu. Lakini mara ghafla basi huyu mungu wa kike wa msitu ile akaa anakuja kujitokeza tu, na huyu mungu wa kike wa msitu basi akaa anakuja kumsaidia udada Ozioma. Basi akaa anamsaidia kutokea kwenye adhabu ya kunyongwa na moto, na anakuja kumleta mpaka pande hizi. Basi huku upande wa pili ni kwa mabinti ambao wanalazimishwa kinoma kwamba mabinti wenyewe ni mali ya miungu. Basi binti mmoja akaa anakuja anawasimulia marafiki zake kwamba jana nilifungwa kitambaa, na baada ya kufungwa kitambaa basi nikaa napelekwa kule ndani naambiwa nalala na miungu. Lakini cha ajabu, mbona alikuja kama mzee mmoja hivi wala sio miungu, yule alikuwa ni binadamu wa kawaida kabisa, halafu tena alikuwa ni mzee. Basi mzee mmoja hivi akanipelekea moto kidogo tu, mara ghafla ule mzee chali unaambiwa akazimia tu kifuani kwangu. Basi hao mabinti wenyewe wakawa wanakuja kusimuliana, wanakuja kuambizana kwamba hawa wazee kumbe hakuna cha miungu wala cha nini, hawa wazee wanatuteka sisi hapa, wanatupelekea moto.
Wao wenyewe hao wazee, yani hao wazee jau kweli. Basi upande wa pili ni kwa udada Ozioma. Basi Ozioma akaa anaulizwa na umungu wa kike ili tatizo lilianzia wapi, manake binti kila akilala tu na mwanaume anapoteza maisha. Basi ubinti akaa anasimulia kwamba siku moja mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye shamba langu la mihogo. Basi mara ghafla kumbe kuna mzee mmoja alikuwa anapita. Basi huyo mzee akawa ametokea kunitamani kinoma mimi nilivyokuwa nafanya kazi kwenye shamba ile, nimeinama napalilia mihogo. Basi huyo mzee akawa anakuja kwamba huyo mzee amenitamani kinoma, ananitaka. Basi huwezi kuamini mimi nikaa namkataa tu huyu mzee. Basi huyu mzee akaa anasema mimi kama namkataa nitaona, manake huyu mzee amekuja kwangu ametumwa na miungu ya kijiji. Basi binti akasema mimi nikawa namkataa tu. Basi baadaye baada ya kurudi nyumbani, huwezi kuamini huyu mzee akaja na wazee wengine wakawa wanasema mimi ni mali ya miungu. Basi mimi nikawa nakataa kwamba hapana, mimi si mali ya miungu. Na basi hao wazee kuanzia hapo wakawa wanasema kila kijana ambaye atalala na mimi, basi huyo kijana lazima apoteze maisha kwa sababu mimi ni mali ya miungu. Basi huwezi kuamini wale wazee wakawa wananitamkia laana kinoma. Basi huyu mungu wa kike akanamwambia udada Ozioma, Ozioma, sikia nikwambie kitu. Wale wazee yani hata hakuna laana kwenye hiki kijiji. Yani wale wazee ni washenzi kweli. Wale wazee ni wachawi, na wale wazee wenyewe wanapenda kinoma mabinti, hawataki vijana walio na mabinti. Sasa wanachokifanya wakishagundua kwamba wametengeneza mahusiano na kijana, wenyewe wanakuja kumuua afu wanasingizia kwamba una laana. Kwa cha kufanya lazima uende ukammalize moja kati ya mzee kwenye lile kundi la kichawi, ndiye ambaye anaongoza lile kundi lote. Huyo mzee ndiye mchawi ambaye anaongoza lile kundi lote, na huyo mzee hauwezi kwenda kumuua kawaida, manake mzee ni mchawi kinoma. Yule mzee pale alipo ni kama nafsi, yani huwezi kumuua kawaida, basi lazima nikusindike. Basi binti Ozioma akawa anaulizwa kama yuko tayari. Baadaye binti akawa anasema kweli niko tayari. Basi huyu mungu wa kike akawa anasema lazima nikusindike Ozioma ili utakavyoenda kwake uende kama nafsi. Basi huwezi kuamini udada Ozioma kwanza akawa anauawa. Baada ya kuuawa na huyu mungu wa kike, basi inakuja kutolewa nafsi ya Ozioma, na ndio ikawa inakuja kuambiwa kwamba nenda kwa ule mzee kama nafsi ndio utaweza kwenda kumuua, na ukishamuua basi ndio utakuja kurejea kwangu tena, nitakurudisha kuwa binadamu kawaida. Basi huwezi kuamini udada Ozioma sasa hivi akawa anatoka kwa huyu mungu wa kike kama vile nafsi ile, tayari kabisa kwenda kulipiza kisasi kwa ule mzee na kummaliza, manake ule mzee ni mchawi, ni mshenzi kinoma, unaambiwa. Basi ile Ozioma taratibu tu akawa anakuja kwa huyu mzee mchawi. Huyu mzee mchawi mara ghafla akawa anashangaa kwanza kama kuna kimbunga hivi moshi kama wote, unaambiwa. Basi huyu mzee mchawi akawa anashangaa tu ni nani ambaye anakuja kwangu, lakini kumbe huku upande wa pili udada Ozioma ndio anakuja kulipiza kisasi. Basi huwezi kuamini mzee mchawi akawa anatuma majeshi yaende kumzuia dada Ozioma. Kumbe dada Ozioma sasa hivi anakuja hana nguvu za kawaida kabisa. Udada Ozioma sasa hivi anakuja akiwa na nguvu za ajabu kinoma, unaambiwa. Basi ili jeshi la vijana lilivyojaribu kupambana na Ozioma, kumbe Ozioma hana nguvu za kawaida. Basi moja kati ya kijana aliuawa vibaya kinoma, unaambiwa. Basi vijana wakawa wanakuja kwa huyu mzee mchawi, wakawa wanakuja kumwambia kwamba Ozioma anakuja na Ozioma kamuua moja kati ya mwanajeshi mwenzetu. Ozioma sasa hivi ana nguvu kubwa kinoma. Na basi kweli upande wa pili huwezi kuamini Ozioma kajikoke kinoma, anakuja kumaliza huyu mzee ambaye alikuwa anaendesha lile kundi la kichawi. Basi udada Ozioma akiwa anakuja kuja kumaliza huyu mzee mchawi, huwezi kuamini udada Ozioma akawa anakuja kutokewa tu na huyu mzee mchawi. Huyu mzee mchawi basi akawa anamwambia Ozioma, Ozioma wewe hauwezi kunimaliza mimi, mi lazima niendelee kuongoza lile kundi la kichawi na kuendelea kuongoza zile mila zetu za kichawi pamoja na wale wazee wengine. Lakini mara ghafla Ozioma akawa anapambana kinoma na huyu mzee, lakini baadaye Ozioma akawa anazidiwa nguvu na baadaye Ozioma akawa anatoweka tu. Basi mzee akawa anashangaa kinoma, Ozioma akatoweka tu. Na Ozioma basi baada ya kutoweka akawa anakuja kutokezea pande hizi. Basi sauti ya Mungu hakika ikawa inamwambia Ozioma, Ozioma, nenda nyumbani kwa ule mzee mchawi. Nyumbani kwa ule mzee mchawi ndiko kuna mazingira ambayo ule mzee kaweka roho yake, roho yake mzee kaiweka kwenye mti. Ili kumuua yule mzee lazima uende ukakate moja kati ya mti mmoja ambao upo nyumbani kwake. Baada ya kukata huu mti ndio utakuwa unamkata huyu mzee, manake huyu mzee roho yake kawekeza kwenye mti. Basi huwezi kuamini udada Ozioma akawa anasikiliza hii sauti ya Mungu wa kike. Basi na huku upande wa pili kwa huyu mzee mchawi, huwezi kuamini mzee kakasirika kinoma, kwa nini Ozioma kampiga huyu mzee mchawi. Basi mzee mchawi akawa anakuja kwa mama yake na Ozioma. Basi huyu mzee mchawi pamoja na mila zake akawa anamtesa kinoma mama yake na Ozioma. Akawa anasema binti yako yuko wapi? Binti yako sasa hivi amekuja kama nafsi. Basi mzee akawa anamtesa kinoma mama yake na Ozioma. Lakini huku upande wa pili kwa Ozioma, kumbe Ozioma ameshauona huu mti ambao kaambiwa ukate na ule mungu wa kike. Basi Ozioma baada ya kuona tu huu mti ile kaupiga panga tu. Basi huwezi kuamini huyu mzee mchawi huku upande wa pili akawa anateseka kinoma, mzee akawa anaweweseka tu. Basi binti anavyoendelea kukata huu mti, basi huwezi kuamini huyu mzee mchawi hali yake inazidi kuwa mbaya kinoma. Na basi binti Ozioma anavyoendelea kukata huu mti, huwezi kuamini huu mti unatoa damu, mti ukawa unatoa damu kinoma.
Na huyu mzee mchawi hali yake ikawa mbaya huku anapepesuka tu. Na basi baadaye binti akaa anakuja kwa huyu mzee anamkamata, na hawa wazee wote ambao walikuwa wanashirikiana kufanya hizi mila za kichawi, huwezi kuamini hawa wazee wote wanakuwa mabubu na wanakuwa mazezeta, alafu hawaoni kabisa, unaambiwa ile wanahangaika tu. Na huyu binti Ozioma basi kwanza akaa anamkamata huyu mzee ambaye alikuwa anaongoza ili kundi la kichawi, anakuja anamweka pande hizi, anampiga moto kabisa, habari yake inakuwa kwisha. Na hawa wazee ambao walikuwa wanashirikiana na ule mzee mchawi huku upande wa pili basi wakawa wanahangaika tu, wameshakuwa mabubu na wameshakuwa hawaoni kabisa. Basi upande wa pili kwa dada Ozioma akaa anakuja kuzungumza na hao wanajeshi wa kijiji kwamba mlikuwa mnashirikiana na wale wazee, wale wazee hawakuwa watu wazuri, wale wazee walikuwa wanatuharibu kinoma mabinti kwenye hiki kijiji, walikuwa wanadanganya si mabinti ni mali ya miungu, kumbe wao ndio ambao wanatuharibu sisi mabinti. Basi binti Ozioma akawa anawaambia hao wanajeshi kwamba sasa hivi wanakijiji wote wapo huru na hakuna tena wale wazee wachawi tena. Huwezi kuamini wale wazee wachawi wengine wameshakuwa mabubu, huku upande wa pili wameshakuwa viziwi, wanahangaika tu. Na basi baadaye binti Ozioma akaa anafunga safari anakuja kurejea kwa huyu mungu wa kike, manake ule binti Ozioma alikuwa ameenda kupambana na wale wazee wachawi kama nafsi. Basi binti akaa anakuja kurejea kwa huyu mungu wa kike na anakuja kumrejeshea mwili wake kama kawaida. Basi kweli huwezi kuamini nafsi ya binti baada ya kurejea kwenye mwili wake, binti akaa anakuja kurejea na kuwa binadamu wa kawaida kama mwanzo. Binti Ozioma sasa hivi anakuja kurejea kuwa binadamu wa kawaida kabisa. Basi baadaye binti Ozioma ile akaa anakuja kuzinduka yuko hapa nyumbani ambako alikuwa anaishi mara ya kwanza. Basi binti Ozioma akaa anafurahia kinoma na maisha hapa kijijini basi akawa yanaendelea. Binti Ozioma anaendelea kupasua kuni tu. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata, mara ghafla binti Ozioma akaa anamuona umshikaji anakuja. Umshikaji alikuwaga ni mpenzi wake na Ozioma kitambo, alafu mshikaji akaamua kutoweka tu hapa kijijini. Basi mshikaji akaa anasema nilikimbia Ozioma kwa sababu nilijua nikifanya mapenzi na wewe ningepoteza maisha, lakini nilikuwa nakupenda kinoma Ozioma na ndio maana nikaamua kuondoka. Basi mshikaji akaa anamwambia Ozioma, nimesikia wazee ambao walikuwa wanaongoza huo uchawi, wale wazee wote wameshaondoka. Kwa hiyo Ozioma, nimerejea kwako tu kwenye mahusiano. Basi huwezi kuamini umshikaji pamoja na Ozioma wakawa wanapendana kinoma. Basi miezi ikaendelea kusonga mbele na baadaye hudada Ozioma ana mimba, mimba yake imeshakuwa mikubwa kabisa baada ya kutengeneza mahusiano na ule mshikaji. Basi leo dada Ozioma akiwa anatembea, mara ghafla dada Ozioma uchungu unamkamata. Basi baadaye dada Ozioma anakuja kuzaa, na baadaye dada Ozioma huwezi kuamini kapata kabinti kamoja hivi kazuri kinoma kamezaliwa. Basi dada Ozioma sasa hivi ana binti mmoja mzuri kinoma, na dada Ozioma sasa hivi kaolewa na huyu mshikaji. Sasa hivi hakuna tena mambo ya kichawi kwenye hiki kijiji. Basi sasa hivi binti Ozioma akiwa pamoja na binti yake pamoja na huyu mume wake, huwezi kuamini Ozioma anafurahia kinoma. Basi wapo kwenye mahusiano ile wanaendelea kuburudika tu, na basi maandishi akawa yanapita na filamu ikawa imeisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako. Vipi, filamu ilikuwa unyama mingi ama filamu haikuwa unyama mingi? My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name you lil though my name man, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku zitakapotoka. Na lakini pia unaweza kushow some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys, I'm out here.